Ndugu wanahabari, kuna jambo ambalo naona linakuwa ni la kufunga mwaka hivi. Kuna jambo ambalo limejitokeza hapa ambalo ni mauaji, na mtu aliyefanya mauaji kwa kweli amefanya mauaji katika hali isiyo ya kawaida. Yeye aliahidiwa kupewa 100,000 na akenda akatekeleza mauaji hayo, na alipewa hela za kutanguliza shilingi 40,000 na akenda akatekeleza mauaji. Inakumbukwa siku hiyo polisi wameenda kuangalia lile tukio na wamekuta mtu amefariki. Lakini cha ajabu ni kwamba marehemu alifariki alikuwa na pikipiki yake baada ya kuuawa. Muuaji aliyemuua huyu marehemu na ile pikipiki ameichukua akaanza kutembea nayo mjini, na matokeo yake akakamatwa na hiyo pikipiki. Na alipoulizwa yeye alidai, mimi nilipewa kazi ya kuua huyu na nimepewa shilingi 40,000, bado shilingi 60,000. Na kweli tuliweza kumtafuta mtu aliyetoa hela hizo, tumemkamata na yeye mwenyewe tumemkamata na pikipiki tumemkamata. Hayo ni mafanikio. Kwa hiyo tunawasihi wananchi waache kupewa fedha na kushawishiwa kufanya uhalifu wa kumsababishia mtu mwingine au afe ama kumsababishia mtu mwingine apate matatizo mengine ya aina yoyote. Wananjombe, amkeni, acheni kukodiwa kwenye uhalifu. Hilo ndio wito ambao tunawataka, na watu wengine msijihusishe katika migogoro eti tunamhoji kwa nini umemuua. Wanasema walikuwa wanagombea mashamba, na kama mnagombea mashamba sheria zipo. Tunawashauri wananjombe, fuateni sheria, acheni kujichukulia sheria mikononi, kitu ambacho ni tatizo kubwa ambalo linaweza likaleta madhara katika jamii nzima ama wanajamii ambao wanawatizameni kutoka sehemu nyingine. Mkoa wa Njombe sasa hivi uko shwari, na sasa hivi tunafika mwisho wa mwaka na tunaenda katika mwisho wa mwaka na sherehe ambazo zinaambatana na mwisho wa mwaka ni Christmas pamoja na mwaka mpya. Kwa hali kama hiyo, kuna jukumu ambalo tunatakiwa kulifanya, hususan jeshi la polisi. Jeshi la polisi tunawahakikishia wananchi wa Njombe kuwa limejipanga vizuri kwa kuhakikisha usalama wa maeneo yake yote, kuanzia makazi ya watu, sehemu za ibada mpaka maeneo ambayo wanasherekea. Na kutokana na hali kama hiyo, jeshi la polisi limejipanga kufanya doria, na doria hizi zitakuwa za miguu, za magari, pikipiki, na doria zingine zitakuwa ni doria fiche ambazo tutakuwa tunaangalia yale maeneo yenye uhalifu ambao ni sugu. Kuna mambo ambayo tunayafanya kwa ajili ya kushirikiana. Jeshi la polisi litashirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama katika kuhakikisha usalama wa Njombe unakuwepo na Njombe inaendelea kuwa na utulivu na kwa muda wote wa sherehe ambazo zinaendelea. Kwa hiyo kuna mambo ambayo tunatolea tahadhari kwa hali sasa hivi, misongamano yote ambayo haina ulazima, tunashauri wana Njombe, acheni kuendekeza misongamano ambayo haina maana. Kwa mfano, kwenye mabaa msinywe mapombe kupita kiasi, msijiingize kwenye misongamano isiyo na. Sasa hivi tuna tatizo la uviko 19 ambayo ni corona. Corona ina urafiki na misongamano, na moja ya sehemu ambayo ni rafiki kufanya haya matukio ya corona yasambae ni mikusanyiko isiyo ya lazima. Kwa hiyo tunawashauri hata wale ambao wanaruhusu watoto wao kwenda kwenye disco toto, tafadhali achana na mtindo huo, ama achana na ruhusa zisizokuwa za lazima, watoto watulie nyumbani. Na tunawasihi pia madereva wa magari, bodaboda, waangalie vivuko vya watoto na waangalie usalama wa watu wengine wanaotumia barabara, wasifanye vitu hivyo kwa kuwakomoa watu ama kwa kuwasababishia madhara mengine. Kwa hali kama hiyo, tunatoa wito wetu kwa watu wafuate sheria na watii sheria bila shuruti. Usipofanya hivyo, matokeo yake ni utajikuta uko kwenye mikono ya sheria. Na kitu kingine ambacho tunawashauri watu, jeshi la polisi tunawahakikishia kuwa sisi tuko imara, na yoyote yule ambaye atakiuka ama atavunja sheria aina yote, kwa kweli tutamchukulia hatua na hatutasita.